Wa yale mambo ambayo yanakwenda kinyume au yanayoashiria ukandamizaji juu ya haki za wananchi. Mathalan, katika nchi, nakumbuka katika historia, katika nchi ya Masri yametokea maandamano ambayo yameanzishwa na vijana na wananchi wa nchi ile dhidi ya utawala uliokuwepo wa Hosni Mubarak. Nafikiri ilikuwa 2010 na 2010 na 2011. 2010 yalifanyika maandamano dhidi ya utawala wa aliyekuwa rais wa nchi ile Hosni Mubarak. Lakini pia 2011 yakafanyika maandamano mengine ya aliyekuwa rais wa nchi ile Dr. Mohamed Morsi, ambao wote sasa ni marehemu. Lakini kilichopelekea yale maandamano, hasa maandamano ya Hosni Mubarak, ni baada ya kuonekana kwamba utawala unafanywa, yani viongozi waliopo katika utawala wamejisahau na wakajua yale mamlaka kwamba ni ya kwao na wana uwezo wa kufanya chochote ambacho wanachokitaka, jambo ambalo lilipelekea nchi ile kuingia katika ufisadi mkubwa, ufisadi ambao ulisababisha gharama za maisha kupanda, chakula kikapanda, usafiri ukapanda, kiasi kwamba hata huduma za afya pia zikawa ni ghali, kiasi kwamba yote hayo yalikuwa yanakwenda kumkandamiza mtu wa tabaka la chini, ambao kiuhalisia ndio wengi ambao wanaotakiwa kurahisishiwa miundombinu ya kuweza kufanyaje yani maisha yao yawe ni mepesi zaidi. Sasa ukija ukaangalia mathalan maandamano haya yanayotokea katika nchi ya Kenya, ni wazi kwamba maandamano yale hayana nguvu za kisiasa, hayana ushawishi kutoka kwa viongozi wakubwa, bali ni maandamano ambayo yameanzishwa na vijana, vijana ambao wanajitambua, vijana ambao ndio walioshiriki kumweka Bwana Ruto, William Ruto madarakani, vijana ambao waliochangia kuwachagua wabunge ambao ndio wawakilishi wao wa kilio chao kama taifa la tabaka la chini katika nchi ile, kuwaweka madarakani. Lakini baya zaidi ambalo linaonekana katika tawala nyingi za Kiafrika, sio tu haya yaliyofanyika katika nchi ya Kenya, yanayofanyika leo katika nchi ya Kenya, bali katika nchi nyingi za Kiafrika, ni wazi kwamba wale ambao wanaoteuliwa kwa ajili wanaoteuliwa kwa nguvu ya vijana, kwa nguvu ya wananchi kwenda kuwawakilisha katika nyadhifa zile, ndio hao hao wanaofika, wanapindi wanapofika katika zile nyadhifa wanajisahau kwamba wao kuna tabaka ambalo limesababisha wao wawe pale. Kwa hiyo nguvu ya kuwepo pale ni wao kutetea maslahi ya wanyonge, lakini unakuta sio hivyo. Kwa hiyo kinachotokea Kenya na kinachoendelea Kenya ni natija ya viongozi kujisahau, kupanga na kutumia mamlaka yao kwa ajili ya maslahi yao binafsi, ambayo hayo maslahi yanakuwa ni ya watu wachache yanayokwenda kuumiza mamilioni ya raia huku chini. Naam.
Dokta, tunashukuru kwa hilo kwa kutuelesha vizuri, lakini hapa kuna swali lingine hapa.
Naam.
Nini hasa athari ya maandamano?
Athari ya maandamano inaweza ikawa katika njia ya selbi kama tulivyosema, katika njia ya negative, au inaweza ikawa katika njia ya ijabi kwa maana ya positive. Positive kwa maana gani? Kwa maana maandamano yanakuja kuondoa, kwanza kudhihirisha kile ambacho kilichokuwa kimejificha, lakini kuonyesha uwezo wa kwamba hawa watu walioko chini, peoples ambao wako chini, hawa ndio ambao wana nguvu zaidi, na wanaonyesha kwamba wao ndio sababu ya nyinyi viongozi kuwa pale. Kwa hiyo kudhihirisha haki kwa kupitia sauti la watu, hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni kuja kufanya mabadiliko ya kile kinachodaiwa kwamba ni sheria kandamizi au kanuni kandamizi dhidi ya unyonyaji wa hili tabaka la chini. Lakini kubwa zaidi ni kuleta mabadiliko katika jamii, kwamba huyu mtu wa chini ahisi kwamba yupo katika nchi yake, ahisi kwamba na yeye ana haki kama walivyonazo haki za watu wengine. Lakini pia kueneza na kuibua ile sura yenyewe ya kutoka kwenye dhulma na kuja katika nini? Katika uadilifu. Kupinga, unajua Kupinga nini? Kupinga kila aina ya ufisadi ambao unaweza Kuathiri tabaka la nini? Tabaka la chini. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana faida nyingine tunapata ile, kuna kitu kinachoitwa the freedom of speech, yani ule uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuzungumza, kwamba unapofanya maandamano unakuwa unafikisha kile kilio chako ambacho kwa miaka mingi au kwa muda mrefu kilikuwa kimo ndani kinafukutia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapofanya maandamano unakuja kukitoa. Lakini hasara zake ni nini? Hasara zake ni kwamba inaweza ikatokea katika maandamano yakaenda kinyume, kama ambavyo tumevyoona kwamba vijana ambao ni wanajiita gens wamevamia bunge,